Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
PresentersVicePresident.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man. Wewe mwenyewe utimize ndoto zako, kila kitu kama kiende vizuri. Tunaanza Kenya. Tunaanza 254 kabisa kwenye couple fulani amazing ambao wako town. I told you kama kuna list ya wasanii wa Nakuru ambao ni kama celebrity couples kabisa mtaani, inabidi umenipea hiyo hiyo. Kama kawa na kupata live nikiwa direct, live and direct nikiwa KE Zanto the Poet hadi 9 kamili. Haina noma my brother. Tutapatana baadaye baadaye. Ni hai ni chapia. Jamani, jamani twaje sasa? Ni chapia na noma na nusu yani. Watu wamefunga shule, watu wako after saizi. Sio mbaya. Okay, I get you now. Naona nimechoka kuumizwa moyo wangu. Afu nasema ujui huyo boy mwenye hiyo song huitwa aje? Ni Maureen toka pande za Mbaruk. Yeah, hii song inaimbwa nimechoka kuumizwa moyo wangu. Ziko nyingi tu. Ziko nyingi kabisa, hata kuna moja ya DJ Ngasha naimbanga hivyo. Ebu nipe line nyingine tena hiyo project Maureen, alafu mimi nita refresh nione kama naweza ijua kila kitu kama kiende vizuri. Niaje hilo radio naitwa Jen toka pande za White House, na mimi nataka kusikiza song ya msee anaitwa Remnant Wayne. The guy anaimba Real Sense, Neema ndio song. Ni Neema na ni Neema sio ujanja ile. Of course, I'ma play that. Niaje hilo ni S Mona kusikiza nikiwa tao, niko tuned in ile mbaya. Show iko lit sana, nichezee song moja ya Uswazi inaitwa Uganga. Tashukuru. I played that already. Haina noma though, itisha nyingine tena tupitishe. Vice President mambo vipi? Mimi niko fresh and clean, hiyo design mzuka ipande. Kuna vile by Esmo leo itambe kwenye chat. Haina noma though, utakuja kuipitisha kila kitu kama kio vizuri. Hii ni Fiesta Africa, maisha na muziki. This must be Caleb Koyo bana. Wewe uko pande gani ya wapi? Tuanze kwenye couple ya kwanza. Of course tuingie mpaka pande za EMB Records tumkute huyo jamaa ambao saizi. Of course record label yake iko na msanii mmoja tu yani. I'm talking about Danny Gift. Of course pande za EMB utamkuta Bahati Bahati tena. Of course hii song hapa aliimbia baby mama wake kabisa kabisa yani, mama watoto wake, Mama Heaven yani. You already know who I'm talking about, anaitwa Bahati Bahati tena. Of course wako in relationship na Diana Marua, wamekaa long time kabisa na tumeona kabisa inspiration, venye Bahati amepambana long time tangia wanaanza kudate officially na Diana Marua. Achievements kama zipi kabisa Bahati amepiga after wameanza kudate na Diana. EMB Records inasimama bado mpaka saizi despite everything ambazo zipo kwenye social network, bado iko na sound nzuri. Amefanya kama kurefresh hivi EMB, kuna face mpya saizi, ina make sense. Reality show yake inafanya ipo kwenye TV around around, na amini umeiona around around, kila kitu kama kinakuwa vizuri. Of course hiyo ni kuja na reality show, alikuwa msanii wa kwanza kabisa Kenya kuwa na story kama hizo. Of course East Africa watu wasafi walijaribu kuja na nyingine tena, haikupick vizuri. So Diamond kusimama na Bahati kusimama na hii mpaka ipo season yake ya pili saizi, I think ni celebration kabisa nafaa pewe. I believe kabisa inspiration kubwa na njaa kabisa ya kupambana imetoka kwa Diana Marua.
Roho yangu fungu la
Of course amemzalia pia watoto, amempa nyumba, vitu kama hivyo. Haina noma do. Tutakuja kuangalia watu wengine ambao wana date mtaani. Kama unajua watu wengine ambao wana date mtaani, 0725644653 nipe your list. 1:20 PM one more time from the top 10 over 10 ya Bahati. Of course inafuatwa na Neema ya Small Gwain.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
PresentersVicePresident.
Kama unachukia boni wani usonegere.
I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is.